Kuishi hiyo pumzi ya Mungu tena. Wapendwa, pumzi ya Mungu sio kwamba Mungu anazuia. Mungu hajazuia chochote. Haleluya! Mungu hajazuia chochote. Mungu ako tayari ya kwamba aweze kuachilia neema katika maisha yetu, lakini jambo la kushangaza hivyo ya kwamba unaweza kupata huyu ameamka, Mungu anamtumia na ule mwingine hajatembelewa. Unapata kwamba kanisa fulani imeamka, wamepata revival na kanisa jirani hakuna. Unaweza kupata ya kwamba kizazi chetu imepata uamsho wa Roho Mtakatifu au ikose uamsho wa Roho Mtakatifu, na wengine wa kizazi yao walipokea kama wale wazee wanasikia wanaimba wimbo ya Tengerera. Sijui kama kuna mtu amekutana na watu wako na mawimbo yenye walikuwa wanaimba, ilikuwa uamsho Roho wa Mungu katika maisha ya kanisa, katika maisha ya waamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri enye inakaa katika Mungu kukaa katika maisha yetu, ndani ya maisha ya kanisa, siri ni nini? Kuna nini inaweza kufanya kwamba Mungu hajibu? Kwa sababu Mungu hajafunga chochote, Mungu hajazuia, na inaenda kufuatana na jinsi wewe na mimi kama kanisa, kama wenye wameokoka, kama watatimiza wajaze kitu wanaita conditions. Twende katika kitabu ya Chronicle, Second Chronicle chapter 7. Thank you Jesus. Mtu asema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika chapter 7, Second Chronicle au inakuwa Kiswahili inaitwa nini? Second Chronicle chapter 7. Umefika hapo. Biblia inasema, and when Solomon had made an end of praying, the fire came down from heaven and they consumed the burnt offering and the sacrifices, and the glory of the Lord filled the house. Verse 2, Biblia inasema, and the priest could not enter into the house of the Lord because the glory of the Lord had filled the Lord's house. 3 inasema, and when all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord upon the house, they bowed themselves with their faces to the ground upon the pavements, and they worshiped and they praised the Lord, saying, For he is good, for his mercy endure forever. Haleluya. Iko mtu ako na Kiswahili? Au sisi zote tumesikia Kiingereza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi. Solomon alikuwa mwana wa David na Mungu alimwambia David ya kwamba Akajenga hekalu kwa sababu yeye alikuwa mfalme na alikuwa jeshi, na katika mikono yake alishika damu ya watu, na Mungu akamwambia kwamba hautanisjengea nyumba, lakini kuna mtu mwenye atatoka kwa kiuno yako mwenye na atakuja kunijengea. Na hapa mahali tumesoma mambo yenye Mungu alimwambia David ikatimia ya kwamba Solomon akajenga nyumba na akamaliza. Na wakati amemaliza, katika hekalu kulikuwa na madhabahu, wakaweka sadaka, lakini hawakuweka moto. Wakati Biblia inasema Solomon alifanya maombi, akaanza kuomba, akaanza kumlilia Mungu kwa sababu ya kuweka wakfu hiyo nyumba. Wakati amemaliza kuomba, Biblia inasema ya kwamba the fire of God, moto ya Mungu ilikuja ikachoma sadaka. Na wakati watu wakaona jinsi moto ya Mungu ya yenye sio wao ndio waliwakisha, ikachoma sadaka ikashuka juu ya madhabahu. Biblia inasema ya kwamba wote walipiga magoti wakasema ya kwamba rehema zake Bwana ni mwema na rehema zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nyumba ya Mungu, kwa sababu katika Agano ya Kale Biblia inasema ya kwamba ukamilifu ya mambo yenye iko katika Agano ya Kale ni Agano Jipya. Jinsi Solomon alijenga, Mungu akamwambia kwamba ajenge hekalu ya kwamba yeye atakaa ndani. Leo hii hatuna haja na tempo kwa sababu agano ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Agano Jipya hatuende tena na hekalu hii yenye imejengwa katika mikono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Agano Jipya wewe na mimi ndani ya Yesu umefanyika hekalu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Jinsi umefanyika hekalu ya Mungu inamaanisha kwamba madhabahu ya Mungu iko ndani yako.
Amen.
Nikasoma mlango ya 6, Biblia inasema ya kwamba utasikia Solomon analia, anamlilia Mungu, anasema ya kwamba nimekujengea hekalu hii, wakati watu wako watatenda dhambi, wakati Israeli watatenda dhambi, ya kwamba umefunga mbingu, au wameshikwa na maadui zao, au wamekuwa na matatizo, lakini wakati watakuja katika nyumba hii, wakati watakuja katika nyumba hii wakulilie, ee Mungu usikie. Nikaanza kujiuliza ya kwamba Solomon alikuwa anajua ya kwamba watoto wa Israeli watatenda dhambi. Wapendwa, shida ya mwanadamu mmoja inamsumbua ni kitu wanaita dhambi. Na solution ya dhambi katika maisha ya mwanadamu ni moja tu. Kuna njia mbili ya kujibu dhambi: au mtu apate adhabu, punishment, kwa sababu ya dhambi, au aende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia Kwamba katika hii hekalu kulikuwa mambo mawili, ilikuwa nyumba ya maombi na nyumba ya sadaka. Ni sadaka njo ilikuwa inafanya kazi katika maabudu enye walikuwa wanafanya. Kanisa la Kristo katika Agano ya Kale ni picha enye Mungu alikuwa anaonyesha yenye itatendeka katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila sadaka ya Yesu hakuna ibada inaweza kuendelea jinsi Mungu anataka. Bila sadaka ya Yesu, bila sadaka, kwa sababu katika hekalu kwa madhabahu kulikuwa ni lazima ya kwamba waweke dhabihu. Utasema haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, katika Biblia yako iko divided na sehemu mbili. Kuna kitu wanaita Agano ya Kale, kuna kitu tunaita Agano Jipya. Ndio maana ni lazima kwamba mhubiri wako mwenye nakuhubiria akutafsirie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapana chukua mambo iko katika Agano ya Kale mzima mzima unaibeba unaanza kuitumia katika Agano Jipya. Kuna mahali yenye kuna mambo yenye Mungu hafanyi tena. Mungu alihama. Unaweza kusema kwamba pasta alihamaje? Mambo yote yenye iko katika Agano ya Kale, walimu, mhubiri mzuri anaelewa jambo hii. Iko na lugha wanaita kimvuli, Kiingereza tunaita shadow, Kiingereza inasema type au symbols. Na katika Agano ya Kale tuko na ahadi. Mambo ngapi?
Manne.
Ine. Tuko na symbols, tuko na shadow, tuko na type na tuko na promises. Lakini is not promises, kuna promise is one. Sasa inataka kumaanisha wale wote walikuwa wanafanya katika Agano ya Kale haikukuwa ukamilifu. Okay, tuseme nini? Haikukuwa ya ukweli. Oh, hiyo itakuwa inasikika mzuri. Tuseme walikuwa wanafanya vitu enye ukweli hiyo mambo sio, haikukuwa wao. Hiyo mambo ilikuwa kwamba ikuje itimie baadaye. Ndio maana katika Agano ya Kale unapata kuna manabii, kazi yao ilikuwa kutabiri, na kulikuwa jambo moja wa ndugu zangu walikuwa wanatabiri. Jambo gani?
Moja.
Walikuwa wanatabiri kuhusu mwanaume mmoja. Ndio maana kama unaenda katika Injili utasikia wanaita Jesus mwana wa David. Alo. Sasa kama ninazungumza for example type, tuseme kwa lugha ingine, mtu mwenye katika Agano ya Kale tabia na maisha yake yalikuwa na ana play, alikuwa anaonyesha picha ya Yesu wakati Yesu alikuwa bado hajakuja. Hiyo ndio Kiingereza nasema type. Utapata David maisha yake alikuwa anatembea na roho ya Kristo. Watakwambia Yusufu is a type of Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa David, jinsi umesoma katika Biblia, amepigana vita. Haleluya! Amepigana vita, mwenye amekuja kuenjoy Baraka na utele na amani ni nani? Solomon. Ile ile ni hivyo, Yesu amekushindia msalabani, ametimiza kila kitu, ni kazi yako ukuje uenjoy. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo jambo inakuja kutimia ya kwamba jinsi David alipigana vita, na kama unasoma katika Zaburi 18, Biblia inasema ya kwamba na David akaimba maneno ya wimbo hii baada ya Mungu kumkomboa kwa maadui zake zote. Mungu akukomboe kwa maadui zote katika jina la Yesu.
Amen.
David akaimba wimbo sio ngoma, hakuimba ngoma, aliimba maneno ya wimbo huu baada ya Mungu kumkomboa kwa maadui zake zote. Na adui mkubwa alikuwa Saulu. David akapigana vita. Saul alimtafuta amuue, lakini hakumfaulu. Na baada ya hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu akafanya kwamba akapata Solomon. Solomon akachukua nafasi ya David. Acha mimi nikwambie, Yesu wetu ni roho ya David, ya kwamba kuna kazi yenye amefanya kwa ajili yako na mimi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi yenye amefanya msalabani kwa ajili yako. Kuna mambo yenye ametimiza juu ya maisha kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu sikia, kazi Yesu alifanya hakuifanya kwa ajili yake, alifanya kwa ajili yako kanisa. Haleluya. Ndio maana kila wakati tunazungumza kwamba alitukufia. Sasa kama alitukufia, hata ufufuo wake ni kwa ajili yako. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Kama alikufa, alikufa kwa ajili yetu. Kama alifufuka, alifufuka kwa ajili yetu. Inamaanisha hata wewe umefufuka.
Amen.
Sasa hii hekalu yenye Solomon amejenga ni picha ya maisha ya kanisa. Ni picha ya kanisa, ni picha ya mwamini. Wapendwa, Mungu wetu sio ngumu. God is not complicated. Kama tu wewe na mimi tutafanya jinsi yeye amesema, yeye atajibu.
Amen.
Sasa shida ya mwanadamu ni dhambi. Kwa ajili ya kuabudu, mwanadamu amwabudu Mungu vizuri, ni lazima ya kwamba akuwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ilikuwa ya kwamba katika hekalu kwa ajili ya Israeli na Solomon wafanye maabudu mzuri, ni lazima watoe dhabihu. Kama hakuna dhabihu, hakuna maabudu. Kama hakuna dhabihu, hakuna maombi. Sasa itakuwa makosa katika Agano Jipya ndani ya Yesu, hekalu yetu na sadaka yetu. Kwa sababu gani? Acha kwanza niseme hivi, Mungu atahukumu kila dhambi. Iko mtu ananisikia? God will judge every sin. Na dhambi njoo ilifanya mwana wa Mungu aende msalabani. Wapendwa, gisi tuko kanisani tumesema tumeokoka. Biblia inasema ya kwamba ikiwa mtu anakuwa ndani ya Kristo anafanyika kiumbe Mambo yote ya zamani yamefanya nini?
Kipya.
Yamepita, yote yamekuwa Gisi Yesu amekuokoa wewe na mimi, kazi yenye alikuja kufanya ya kwamba aharibu kazi ya shetani, kazi ya dhambi katika maisha yetu iondoke, kwa sababu Mungu atahukumu, lakini wewe na mimi hatutahukumika kwa sababu tumesamehewa.
Mapya. Amen.
Wakati mwanadamu anakuja mbele ya Mungu ni lazima akuwe mtakatifu. Mtu yote mwenye ako na dhambi, moto ya Mungu inamchoma. Spiritually, katika maisha ya kiroho iko watu wengi wamekufa. Ninaomba Mungu ya kwamba tusikufe kiroho.
Amen.
Sasa Biblia inasema Solomon akaleta dhabihu, akachinja ng'ombe kama 2,000, akachinja mbuzi na kondoo. Sikia, picha zote ya hiyo makondoo na mambuzi na ng'ombe iko tu jambo moja, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajakuja. Hiyo sadaka zote ya dhambi na ya amani ilikuwa tu picha ya kusema ya kwamba mwana wa Mungu atakuja kukufa. Mtu asikuulize tena ya kwamba eti ukulete madhabahu juu uweke dhabihu, kwa sababu tayari Yesu aliifanya. Sasa katika hekalu ya Solomon, Biblia inasema moto ikakuja ikachoma, kuliko ichome watu, ikachoma dhabihu. Na wakati imechoma dhabihu, Biblia inasema na uwepo wa Mungu ikakuja. Unajua kwa sababu gani? Sasa katika maabudu na uhusiano wa mwanadamu na Mungu, sadaka ikachukua nafasi ya kuchukua hasira ya Mungu na kufanya mwanadamu kuwa mwenye haki. Hiyo moto haikukuwa ya sifa, moto ilikuwa ya kwamba Mungu anachoma dhambi katika maisha ya sadaka. Kiingereza inasema innocent animal. Katika maabudu ya watoto wa Israeli, wakati wanakuja kwa hekalu, walikuwa wanaleta ng'ombe, wanaleta mbuzi, wanaleta kondoo, na baadaye kwa ajili ya wao kukua dhambi zao iishe, ilikuwa kwamba wanachukua kondoo, analeta kondoo, analeta mbuzi, anachukua mkono yake anaweka juu ya mnyama, na baadaye anatubu. Hii kutubu alikuwa anafanya, alikuwa anaondoa dhambi zake, anaweka juu ya mnyama, na huyu mnyama njo atapata punishment ya hiyo dhambi, kwa sababu Mungu atahukumu uovu. Mnyama wetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnyama wetu ni Yesu Kristo. Sasa kama tunataka uwepo wa Mungu itembee katika maisha yetu, ni lazima ya kwamba tujue jinsi ya kutumia sadaka na madhabahu. Na madhabahu yenye wewe na mimi katika mioyo yetu tuko nayo ni msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hekalu, Biblia inasema kwamba hamjua kwamba nyinyi ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa wakati tunajua jinsi ya kutumia sadaka ya Yesu katika mioyo yetu, hasira ya Mungu haitakuwa juu yetu. Kitu yenye inafanya kwamba Biblia inasema utukufu ikashuka katika hekalu, ya kwamba watumishi wakashindwa jinsi ya kufanya kazi. Mungu anataka kwamba ashuke na afanye kazi na kanisa lake, lakini kanisa lake ijue how jinsi ya kutumia sadaka ya mwana kondoo. Solomon aliomba katika mlango wa 6, alikuwa anaomba msamaha. Wakati alikuwa na dedicate nyumba, alikuwa analia tu ya kwamba kama wametenda dhambi, kama wametenda dhambi, Bwana uwasamee. Kama utawafukuza, kama watakuwa wameteseka, kama watakuwa kwamba Mungu ya kwamba kuna shida imewakujia na wanakuja katika nyumba hii, Bwana uwasikie.
Ya shida yenye tuko nao katika kanisa ya sasa, tunataka uwepo wa Mungu, tunataka revival. Iko mtu ananisikia? Watu wanataka Roho Mtakatifu afanye, ya kwamba Mungu afanye muujiza, watu watabiri ya kwamba kama vile watu wanaanguka, viwete wanatembea. Sikia, haiendi hivyo. Anasema kama watu wangu ni wameitwa kwa jina langu watanyenyekea. Alo, kama watanyenyekea, watubu dhambi zao, waache njia zao mbaya, nitasikia huko mbinguni na nitawaponya nchi yao. Kitu yenye inafanya kwamba nguvu Mungu hawezi kufanya kama moyo, maisha ya watakatifu haijaoshwa inyenyekee kwa kazi ya Yesu. Hakuna mtu anaweza kuondoa uovu na dhambi na mambo mabaya katika mioyo ya mtu kama sio mtu mwanadamu Mkristo anyenyekee kwa msalaba ya Kristo. Njo hapo Roho wa Mungu kuna kazi yenye anakuwaka anafanya enye pasta hawezi kufanya. Inataka kumaanisha kwamba Solomon wakapata utukufu ikashuka. Kwa sababu gani? Mungu alipokea sadaka. Haleluya! Wakati sadaka imekubalika na watu wanatubu, kutubu sio kukiri. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Kutubu sio kukiri na kukiri sio kutubu. Kutubu ni mtu anatambua njia nilikuwa ninaenda ni mbaya, Mungu nisamehe. Alikuwa anaenda hii njia. Kama unasema umetubu, inamaanisha unageuka. Leo hii hatutaki watuhubirie ukweli. Pasta siguse kuhusu dhambi na utatubu aje? Haleluya. Tutatembeaje katika utakatifu kama pasta inahubiri kuhusu pesa, jinsi ya kupata maisha yetu kuwe mzuri? Hatujakataa pesa, lakini tunahitaji kazi ya Yesu katika maisha yetu hapa duniani. Kila maabudu inahitaji sadaka ya Yesu. Kama sadaka imekubalika, utukufu itashuka. Wakati sadaka imekubalika, inamaanisha kwamba dhambi ya watu imeoshwa, imeondolewa, ya kwamba wamekuwa wamestahili mbele ya Mungu. Mungu anaweza kusikia maombi yao. Wapendwa, iko watu sasa ingine tuko naomba maombi haiendi. Mimi nasema kwa Mungu hawezi kusikia maombi ya mwenye dhambi, na mwenye anafanya kwamba maombi yako iende is the blood of Christ.
Amen.
Ni kazi ya Yesu, sio mtu mwingine. Na wewe na mimi tusikie tunabubujika na nguvu ya Roho Mtakatifu. Is the work of the blood of Christ. Kazi ya damu ya Yesu inaosha dhamira, inaosha moyo, inaosha nafsi ya mtu mpaka ya kwamba unajisikia kwamba wewe ni mtakatifu, hakuna siku ulitenda dhambi. Revival, moto, tunahitaji moto. Sikia, wakati moto wa Mungu iko Kanisa, wachawi na waganga hawawezi kucheza na wewe.
Amen.
Wakati tunaabudu katika roho na kweli, na hiyo eti kama tunataka kuona nguvu za Mungu na kushuhudia utendaji wa Mungu, wapendwa, haiendi eti kuna pasta fulani au mtu fulani. Mioyo watu wakubali. Wakati mtu anatambua, David anasema ya kwamba ninatambua makosa yangu na nimekuja kwako. When we humble, wakati tunanyenyekea na mioyo yetu ya kwamba tumekuja Baba, tumekosa, hiyo ndio gisi niko. Wapendwa, nimekuja nime experience jambo hili. Kila wakati tunakuja katika ushirika, Biblia inasema kwamba moyo yenye imepondeka na yenye imevunjika Mungu hawezi kuidharau. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tunakuja tunafungua mioyo yetu, tunamulilia Mungu katika ukweli, utasikia kuna upenyo. Vitu ilikuwa inatufunga inatuachilia, na unaona Mungu anaachilia, anajibu, kuna nguvu mpya, na watu wanaanza kushuhudia utendaji wa Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusicheze na uwepo wa Mungu. Aje nyumba ya Mungu itakuwa na utukufu, itakuwa na utukufu kama itashikilia sadaka. Itakuwa nyumba ya maombi kama itashikilia sadaka, na sadaka ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sadaka ni Yesu Kristo. Okay. Unaona katika mlango wa 4 ya Mwanzo utapata habari ya Kaini na Abel. Halo, wengi wetu siku nyingine wanakuwa wanahubiri wanasema ya kwamba eti Kaini alitoa sadaka ya vitu ilikuwa mauzo. Hapana, ilikuwa tu nyanya tu mzuri. Haleluya. Ilikuwa tu nyanya mzuri na cabbage na watermelon. Shida haikukuwa watermelon. Shida ilikuwa kwamba Mungu hataki watermelon. Hana haja ya watermelon. Kwa ajili ya uhusiano ya sisi na yeye, hahitaji nguvu zetu. Kwa sababu kupata mazao ya shamba ni lazima ufanye aje? Kama wanakuambia umevuna, utawaambia watu kwamba hii ni jasho langu. Halo? Hii ni jasho langu. Mungu hataki jasho langu kwa wokovu.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba kwa imani na Abeli akatoa dhabihu, na Mungu akasikia maombi yake na sadaka zake ikakubalika. Kama unasema kwa imani, inamaanisha imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Inataka kumaanisha kwamba hao wote wawili walisikia. I believe, ninaamini kwamba Adam na Eve waliwaambia kwamba kwa ajili ya kukaa kuingia na uhusiano ufanye maabudu Mungu akusikie, hahitaji kitu kingine, anataka dhabihu, anataka sadaka. Sio sadaka ya saa hii eti vunja madhabahu unajenga madhabahu, sio hiyo. Nimekwambia sadaka zote ya Agano ya Kale ilikuwa picha Yesu atakufa, atateseka na hasira ya Mungu itakuja juu yake. Yesu Kristu ni mwanadamu na yeye tena ni Mungu. Kiingereza inasema incarnation. Mungu anafanyika mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndio wokovu. Sasa Mungu aliwaambia, kama unarudi nyuma, wakati wametenda dhambi, Mungu akamwambia nyoka ya kwamba kupitia Mwanamke, kuna mtu atakanyaka kichwa yako na wewe utakula kisigino yake. Haleluya. Alichukua mnyama, hawakuongea jina ya mnyama, akatoa ngozi, akatengeneza nini? Nguo, kwa sababu walikuwa uchi. Unajua inamaanisha nini? Innocent animal ni Yesu Kristo. Kwa kifo yake atatengeneza wokovu yenye itafunika uchi yako. Sasa walikuwa wanajua. Biblia inasema kwa imani, inamaanisha kwamba walisikia, walihubiriwa, lakini mambo yenye Kaini amefanya ilikuwa kichwa ngumu. Ndio maana Mungu anauliza yeye, ungefanya mzuri aungepata kibali? Inamaanisha Mungu bado alikuwa anataka kubariki Kaini. Sio kwamba eti Kaini alikuwa mtoto wa nyoka, hapana. Acha nimalizie hivi. Kwa madhabahu ya maisha yako na mimi, kwa sababu kuna madhabahu mbili inafanya kazi hapa duniani. Kuna ya Kaini na kuna ya Abel enye inaleta utukufu. Biblia inasema, kama Biblia inasema kwamba na Mungu akakubali sadaka yake, inamaanisha kuna moto ilishuka. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto ilishuka. Na yeye kufanya hivyo alikuwa ana, tuseme, amekubaliana na Mungu ya kwamba yenye Mungu umesema ya kwamba utatuma mkombozi mwenye atakuja atachukua dhambi ya wanadamu na yeye atateseka, atakufa. Hiyo ndio ilikuwa sadaka ya Abel. Biblia inasema na Abel akachukua mnyama na ya kwanza kwanza na mafuta, akaichinja, akaitengeneza vizuri. Ninaamini ya kwamba hiyo madhabahu ilikuwa imejaa damu. Halo, ilikuwa imejaa damu. Na kama unaangalia ya Kaini ilikuwa safi. Iko na maflowers, iko na watermelon, iko machungwa. Kama unaangalia inafanana mzuri. Lakini ya Abel ni kama kichinjio. Ah, iko mtu amefika kichinjio. Unaona jinsi inafanana? Sasa hiyo madhabahu ilikuwa inafanana hivyo. Lakini Mungu akakataa. Mungu kwa hiyo wokovu hataki umtengenezee njia. Inataka kumaanisha mtu yoyote mwenye atakataa kazi ya Yesu ataenda jehanamu. Hasira ya Mungu itaanguka juu yake. Biblia inasema kwamba baada ya kufanya kila kitu ameketi kwa mkono wa kulia wa Baba, anangoja Mungu achukue maadui zake awaweke nini? Chini ya miguu yake. Maadui zote ya Yesu watakuwa chini ya miguu yake. Sasa Biblia inasema kwamba Kaini akakataa. Leo hii iko wengi wanakataa. Wapendwa, hakuna njia ingine ya kupata upenyo mbele ya kiti ya enzi. Hakuna mtu anaweza kuingia mbele ya kiti ya enzi kama sio kupitia damu ya Yesu Kristo. Unataka upate kibali mbele ya Mungu, upate upenyo, iko tu ndani ya Yesu Kristo. Kanisa, unataka upenyo, unataka uamsho, unataka Mungu afanye akusikie, akujibu, iko tu katika damu ya Yesu. Mtu yote mwenye anakataa damu ya mwana kondoo hatapata kibali mbele ya Mungu. Na Biblia inasema kwa hii sadaka, kwa hii madhabahu mbili, Mungu akajibu ya Abel na akakataa ya Kaini. Na Biblia inasema kwamba hakutubu, hakubadilisha. Hii ni kazi ya dini, ni nguvu ya mwanadamu. Mwanadamu anatafuta ya kwamba afike kwa Mungu kwa nguvu zake, hata faulu. Lakini Abel ni imani.
Kwa sababu alisikia ni toba ya kwamba sio nguvu zangu. Haleluya. Ni wewe ndio mwenye umefanya, ulifanya kwa ajili yangu, nimenyenyekea, nimeshuka. Na kwa sababu alinyenyekea, Biblia inasema Mungu akajibu maombi yake. Tunataka ya kwamba Jehovah God, Yesu atende katika maisha yako na mimi.
Amen.
Atende katika maisha ya kanisa. Wakati tunakuja kuomba, kila mmoja wetu akuwe sincere. Tusi play church. Haleluya.
Amen.
Tusi play church. Kama tunamaanisha, tunafunga macho yetu na tunafungua mioyo yetu mbele yake, tunamwaga mioyo yetu, wapendwa, yeye ndio mwenye atafanya.
Amen.
Haleluya. Ako tayari kwamba afanye, lakini kwa mioyo, wakati tuko sincere. Unajua mara nyingi iko ya kwamba tunapotelea kufanya vitu ya kanisa, lakini uhusiano na Mungu hatuna. Sikia, kufanya fanya vitu ya kanisa sio kwamba inapendeza Mungu. Kile jambo linampendeza Mungu ni mwana wake Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Tunafunga macho yetu.